Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni wiki ya usalama barabarani ya Umoja wa Mataifa, kauli mbiu ikiwa ni paza sauti okoa maisha.
Nakushauri wewe kama dereva uwapo katika barabara za shule, usitumie kilevi, usitumie sigara, usiendeshe kwa mwendo kasi, endesha kwa kawaida mwendo uliowekewa pale, nafuata taratibu na sheria zilizoko pale ulizowekewa katika barabara husika.
Nchi wanachama wa umoja huo zimesheherekea kwa kutoa elimu, lengo likiwa ni kupunguza ajali. Nchini Tanzania hali ilikuwa hivi.
Angalia na uonekane, angalia na uonekane, kumbuka kutazama kulia kushoto, kulia tena kabla ya kuvuka barabara.
Kwa jina naitwa Raymond Joseph Chua, natokea katika klabu ya usalama barabarani shule ya msingi Bunge. Tupo hapa katika kituo cha mafuta cha Puma ambacho tulikuwa tunagawa zawadi kwa watu na kuhamasisha. Tumegawia zawadi na hivyo vitu tuliwaambia wavitekeleze. Pia tumewaambia kuwa kwamba ukiwa unatembea barabarani ufunge mikanda, usitumie kilevi wala usitumie hasira yoyote na usiendeshe kwa haraka. Pia ukifika eneo la shule upunguze mwendo kwa sababu wanafunzi wanaweza kuvuka.
Akizungumza na MCL Digital, meneja wa mradi wa usalama barabarani kutoka kampuni ya Puma Energy, Neema Swai, amesema takwimu zinaonyesha kuwa sababu namba 1 ya vifo ni ajali barabarani, huku afisa wa usalama wa kampuni hiyo Ambukege Minga akieleza namna nzuri ya kuwakinga watoto na ajali.
Takwimu zinaonyesha kwamba sababu namba 1 ya vifo kwa watu wenye umri wa miaka 5 mpaka miaka 29 ni ajali za barabarani. Nafikiri unaweza kuona kwa kiasi gani tatizo ni kubwa, kwamba serikali, wazazi, jamii inawekeza nguvu nyingi, muda mwingi kumtunza mtoto tangu akiwa tumboni mpaka anapofikisha miaka 5, alafu akifika tu miaka 5 anakutana na janga la ajali. Tena janga hili sio kwamba ni magonjwa ambayo labda sio yale ya kuambukiza tu yanarithiwa au namna gani, hapana, ni ajali ambazo sababu zake zinazuilika: mwendo kasi, ulevi, matumizi ya simu, kutokufuata sheria za usalama barabarani. Zote ni sababu ambazo ziko ndani ya uwezo wetu, tunaweza kuzizuia.
Tunatoa zawadi mbalimbali ikiwemo madaftari kama haya hapa ambayo yana jumbe mbalimbali ambazo zimechorwa na watoto wenyewe, kama ambavyo inaonekana kuna zebra na inaonyesha ambavyo namna gani dereva anatakiwa afuate hizi alama za barabarani wakati wa kuendesha gari. Ukija huku ndani pia watoto wametuchorea hii michoro ambayo inaonyesha kama unavyoonekana hapa, mtoto amegongwa ni kwa sababu huyu dereva hakuwa makini barabarani.
Na hapa wazazi waliojitokeza katika kituo cha mafuta cha Puma jijini Dar es Salaam, mahali ambapo zoezi la kutoa elimu hiyo lilifanyika, wakaeleza hisia zao.
Hilo tatizo sasa hivi lipo sio tu kwa watoto, mpaka kwa watu wazima. Hawajui matumizi ya barabara. Wanafika kwenye traffic light, traffic light inamwambia asimame, lakini unakuta wanaingia barabarani kuvuka kwa kuwa tu kuna zebra. Sasa zebra kwenye traffic light sio ya kumruhusu ya kuvuka bila kuangalia taa zinasema nini.
Madereva wote wao wanajaribu sana kuzingatia taratibu zilizoko za udereva barabarani kwa ajili ya usalama wa kila mtu.
Hiyo ni muhimu sana. Maelezo nilichopata leo ni muhimu sana. Asante sana, nashukuru kweli.
Peter Edison, MCL Digital, Dar es Salaam.
Subscribe MCL Digital.